Makofi mengi na vigelegele.
Lakini pia niendelee kumpongeza sana mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Maswa, naomba tupigie makofi sana. Na namshukuru kwa sababu haya ambayo mengine tunayaona ndani ya wilaya hii ni miongoni mwa kazi kubwa ambayo yeye anatii maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunatambua kwamba leo hii halmashauri zetu zinaendelea kutekeleza miradi mbalimbali kupitia fedha za mapato ya ndani. Mradi huo wa ujenzi wa madarasa mawili pamoja na ofisi moja ya walimu ni miongoni mwa miradi ambayo itaweka heshima kubwa ndani ya siku hii ya leo, na ndio maana hata wananchi hapa wameendelea kupata faraja, wameendelea kupata upendo, lakini pia wanaendelea kujionea jinsi gani Daktari Samia Suluhu Hassan anapoendelea kutimiza ahadi ambazo aliwaahidi wananchi wa taifa hili. Ndugu zangu wana eneo hili, Mwenge wa Uhuru kwa vile umefika mahala hapa, kwa kweli leo hii tutakuwa tumeonyesha matumaini, tutakuwa tumeonyesha upendo, lakini pia tutakuwa tumeweka heshima kwa wananchi pamoja na viongozi wa serikali ya wilaya, kwa sababu madarasa haya kama ambavyo taarifa ilikuwa ikituambia, vijana wetu walikuwa wakipata changamoto kubwa ya kupata mahala haya ya elimu ndani ya masafa ya mbali, jambo ambalo leo hii Daktari Samia Suluhu Hassan wakati ameingia kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaona ipo haja ya kuhakikisha anaboresha upya miundombinu ya sekta hii ya elimu, na ndio maana leo hii ndani ya vijiji vyetu tuna majengo haya ya madarasa, ndani ya vijiji vyetu na mitaa yetu tuna shule zenye ubora, ndani ya vijiji na mitaa yetu tuna kila sababu ya kimaendeleo katika maeneo hayo. Mimi kwenye hili niwashukuru sana ndugu wananchi kwa kukubali kujengwa madarasa haya ya shule ya eneo hili, naomba jipigieni makofi mengi sana. Niwaombe sana ndugu zangu, tusije tukakosea kwenye hilo. Lakini jambo jingine la tatu na la mwisho, niendelee kumpongeza sana mkurugenzi kwa kuendelea kutii maelekezo ya Daktari Samia juu ya kampeni ya uhamasishaji wa matumizi ya gesi pamoja na nishati safi mbadala. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwenye hili mkurugenzi ametimiza wajibu wake, na tunaamini kwamba huu sio mwanzo. Mitungi ya gesi hii ambayo tumeitoa hapa, ambayo tumewakabidhi kina mama pamoja na akina baba ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali, naamini wataenda kuwa mabalozi wazuri, kwa sababu kwenye kampeni hii ya matumizi ya gesi, kwa kweli Mheshimiwa Rais amekuwa kinara namba moja ndani ya Afrika na dunia, na ndio maana leo hii matarajio yake Daktari Samia ifikapo mwaka 2030 zaidi ya asilimia 85 ya wananchi waweze kutumia nishati safi ya kupikia ya gesi pamoja na nishati safi ya kupikia mbadala kwa matumizi mbalimbali ndani ya maeneo yetu. Imani yangu leo hii majiko na hamasa hii ambayo mkurugenzi ametuwekea, kwa kweli Mungu ataendelea kumbariki, lakini pia na wananchi nanyi mtaendelea kujionea faida ya matumizi ya gesi ndani ya maeneo yetu. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kipekee niwashukuru wananchi wote kwa mapenzi makubwa ambayo wameonyesha katika mahala hapa, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa vyama vya kisiasa wote wakiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, naomba tupigie makofi mengi sana. Mwenyekiti.